Busara yangu ya leo ni kuhusiana na mwanamke ama mke ambaye Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa naye, ambaye wewe pia umebahatika labda kuwa naye. Basi akiwa hivi mwanamke huyo usimwache. Huo ndio ukweli. Usimwache na wala usisubutu kumuuzi, maana wanawake wa design hiyo ni wachache sana. Kwenye wanawake 100 unaweza kumkuta ni mmoja tu. Kwa hiyo busara yangu leo itamwangalia mwanamke huyo. Kama wewe ambaye unasikiliza ndiyo mwanamke ambaye una sifa hizo, basi ningependa pia uniambie. Lakini kama vile vile wewe mtoto wa kiume umebahatika kuwa na mke mwenye sifa kama hiyo, basi pia ningependa uniambie. Namba yangu ya hapa studio ni 0679925925. Vile vile ipo nambari ya Zantel ambayo ni 0774 000 925. Naomba basi ujifunze kuhusiana na huyu mwanamke ambaye ninakwenda kumzungumza. Mwanamke huyu bwana ni huyu hapa. Mke ambaye ukiingia ndani anakukaribisha kwa bismillahi na kukuuliza swali hili: mume wangu, lengo kubwa la kunioa ni kuituliza akili yako pamoja na mwili wako. Huko nje umeona mengi. Je, nianze kutuliza mwili wako kwanza au nianze kuituliza akili yako? Basi mwanamke huyo anajua wajibu wake. Usimuuzi wala kuwaza kumwacha, maana ni wachache sana wanawake wa sampuli hiyo ambao wanaweza wakakuuliza swali la namna hiyo. Vile vile mke ambaye unapomletea chakula au mavazi au chochote kile, huwa anakuuliza, mume wangu, hivi vitu umevipata kwa chumo la halali? Ni bora nibaki na nguo mbili tatu za halali kuliko kujaza kabati na nguo nyingi za haramu. Ni bora nile mlo mmoja au hata kushinda na njaa kuliko kula chakula ambacho ni cha haramu. Ndugu yangu, huyo mwanamke ni zawadi kutoka kwa Mola wako. Usimuache wala usimuuzi. Mwanamke ambaye huomba samahani haraka pale tu anapokuwa amekosea, sio mjuba wala mshindani. Huomba kwa lugha nzuri, tena kwa muda mwafaka. Haoni tabu kuomba msamaha hata kama amekosewa yeye, huku akisema huenda kosa hilo ulilomkosea ni kwa sababu ya mapungufu yake. Na pia huwa na tabia ya kusamehe mapema sana bila ya masharti. Huyo alilelewa akaleleka katika malezi bora. Ndugu yangu, mng'ang'anie huyo, kwani umebahatika kuwa naye. Ni wachache sana ambao wako hivyo. Mwanamke ambaye hawezi kutoka katika mlango wa nyumba yake isipokuwa kwa idhini yako, hata kama anaenda kwa jirani, kwa hofu ya kumuuzi Allah kwa kufanya jambo bila idhini yako. Kumbuka kwamba mwanamke ambaye atakayetoka kwenye nyumba ya mumewe bila ya kuaga, basi analaaniwa kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wengine wamefika mbali kwa kusema analaaniwa na hata na majani. Zanzibar, wanawake kutoka kwa waume zao kwao wanaona ni jambo la kawaida sana, tena bila ruhusa. Ukizingatia na kwambia nenda hapo tu, yani hapo tu napo niage. Maskini ya Mungu, unajichukulia dhambi za bure tu. Ndugu yangu, tambua ukiwa na mwanamke wa namna hiyo, basi anaijua thamani yako. Mpende mno Mpende haswa, mpende mpaka watu waseme umelishwa limbwata. Mwanamke ambaye hasubutu kuonyesha mapambo yake hadharani wala kutoka anapokuwa amejipamba, sio kwa lipostiki au lip balm wala mavazi tatanishi. Haonekani mtandaoni isipokuwa kwa mavazi ya stara. Huyo anajua maana ya kuolewa na anajua kila kufuli lina funguo yake na ni moja tu. Huyo ndio mke. Mvumilie kwa mapungufu madogo na mpende haswa, maana hana mawazo na mwanaume mwingine zaidi yako. Mwanamke ambaye sio mwizi wa mali yako wala sio mfujaji, bali ni mlinzi mzuri wa mali na mwenye ushauri mzuri katika mali hiyo. Kwake ni zaidi ya benki, hachukui isipokuwa anachopewa, na halazimishi kupewa ila unachompa. Huyo ni zaidi ya zawadi kutoka kwa Mola wako kwako. Mpende mpaka peponi. Mwanamke ambaye anakufanya uwe mshauri mkuu katika mali yake na biashara yake, au hata kukufanya kuwa ndio msimamizi mkuu wa mali hiyo kwa kuzingatia misingi ya sheria. Umepata bahati pevu maishani. Huyo ni Bi Khadija. Basi kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake. Mwanamke mkarimu ana mkono mrefu katika kutoa sadaka, anapenda wageni, ni rafiki wa heri wa wazazi wako pamoja na ndugu zako. Mwanamke huyo huleta baraka na neema katika nyumba yako. Wanawake hao ni wachache mno. Kamatana naye kisawasawa, mgande kama ruba. Mwanamke ambaye ukiingia ndani ya nyumba yake hautamani kutoka kwa namna anavyokupetipeti na kila aina ya burudani, chakula kitamu, nyumba safi, ina harufu nzuri. Macho yako yanaburudika unapomwangalia kwa namna alivyoelekea kibla tayari kwa ibada. Ndugu yangu, huyo ndio mke. Upewe nini tena? Hebu mpende mpaka kufa kwako. Mwanamke ambaye anahuzunishwa sana anapokuona wewe una huzuni na hutafuta namna ya kuondosha huzuni hiyo. Kwake furaha ni 90% au zaidi. Furaha yake ni kukuona una furaha wewe. Huyo kajua maana ya neno utulivu, mapenzi na huruma katika ndoa. Wanawake hao wako wachache sana. Hakika usimuuzi. Mwanamke ambaye pamoja na mapenzi yote anayokupa hayuko tayari kabisa kukutii katika maasi, na ni bora ajitoe kwenye ndoa yako kuliko kumuasi Mola wako. Na kubwa zaidi katika maisha ni kukuhusia uchamungu. Huyo ndio mwenye mapenzi ya kweli. Usimwache, mtaenda wote peponi inshallah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia ni starehe, na starehe bora ni mke mwema. Wangapi ambao wanasikiliza sasa hivi Ocean of Love ambao wana sifa hizi ambazo nimezisema, japo mbili tu, isiwe tatu, isiwe nne, japo mbili tu. Kama wapo basi inshallah Mungu azidi kuwaneemesha katika hilo. Twende sawa. Jina langu ninaitwa Abra Mapenzi, ukipenda niite Abra Love.
Could've Giving you everything that you need, but I cannot turn back the years.
Busara yangu ya leo